Financial service to have a better life.
Now, coastal marine economy sector players are looking to strengthen the sector and boost its contribution to the social and economic well-being of coastal communities. Speaking in Kilindini at a Blue Economy Forum, stakeholders emphasized on the need to sensitize communities along the coast of Mombasa. They say that with joint efforts in education, investment and community engagement, the marine economy can become a key pillar for economic development in coastal counties and Kenya at large.
La wanawake wanaohusika na mambo ya uvuvi, lakini idadi ya wanawake hawa tukiangalia sio wengi, na kuweza kuambia wanajamii kuwa kazi za baharia, kazi zinazoangazia uchumi wa samawati, unaweza kuwachukua wao pia wanawake.
You would find that sometimes policies and laws are really written in boardrooms, but the voice of the community is not being felt as yet. And so we want to be able to really push on, especially when they call for these public participations. Can the voice of the community really be heard in these policies and laws?
Tungependa serikali kuanzia sasa pamoja na jumuiya za mataifa ziwe zikiangalia kwanza huyu mfanyikazi ambaye anaitwa mvuvi au mama karanga, asipokuwa apewa mahali pa kufanyia validation, atawezaje kusafirisha samaki yake kupeleka nje, ama ata meet vipi mambo ya EU regulation? Kwa sababu tukiambiwa tusome EU regulation, hao samaki hata tukipewa twampeleka wapi? Hatuna processing plant, hatuna storages, hatuna facilities zote ambazo zinazofanya sababu ikupe sababu ya kupeleka samaki nje, hatuna.
Now, the government has been urged to provide financial support to the youth of Lamu County.